Ya leo tunaungana na dunia nzima kusherehekea maadhimisho ya sikukuu hii ya mazingira duniani. Na kwa nchi yetu ya Tanzania, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizindua kampeni ya Mtu ni Afya ikiwa na lengo la kuhamasisha Watanzania kuzuia njia za magonjwa kutoka kwenye chanzo cha magonjwa kumfikia binadamu. Maendeleo hayo aliyoyaanzisha Baba wa Taifa yameendelea, na hivi karibuni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Hassan Suluhu alizindua tena kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira, alizindulia Dodoma, ikiwa ni awamu nyingine ya kuendelea kuhamasisha Watanzania kuzuia magonjwa yanapotokea kumfikia binadamu, kuzuia ugonjwa kutoka kwenye chanzo chake kumfikia mwanadamu. Ugonjwa huo unaweza ukapitia mikono, ugonjwa huo unaweza ukapitia inzi na wadudu wengine. Na mara nyingi ukiona umehalisha, kama tumboni huna minyoo, lakini kuna wadudu wengine waliopo kwenye vinyesi vya binadamu kama protozoa, na wenyewe ni wadudu wanaosababisha magonjwa kwa mwanadamu. Sasa tunaposema usafi wa mazingira, tunamaanisha wewe mfanyabiashara, mbele ya eneo unapouzia chakula uweke ndoo, uweke sabuni, ili mtu yoyote anayekuja pale anawe mikono yake aweze kuondoa wadudu walioko kwenye mikono. Michirizi iliyopo kwenye mikono inabeba bakteria, inabeba virusi, inabeba protozoa, inabeba mpaka wadudu wa hepatitis kwenye mikono yako. Kwa hiyo tunaposema usafi wa mazingira tunamaanisha kwamba watu tuwe wasafi. Ukiwa msafi, kuna usafi wa kinywa na pua. Kipindi cha corona tulikuwa tunahamasisha watu wavae barakoa ili ukiweza kupiga chafya unakuwa umetoa uchafu nje, ule uchafu wako usimwambukize mtu mwingine. Ile nayo ni usafi wa mazingira. Tulisema wakati ule tuvae mabarakoa na kadhalika, ili ilikuwa ni usafi wa kinywa na usafi wa macho. Usipoosha macho yako vizuri unaumwa ugonjwa tunauita trakoma, si ndio? Trakoma ni ugonjwa ambao watu macho yanakufa, lakini ile trakoma ni bakteria ambayo inapenda macho machafu. Kandi baja bakunda kuhunira cyane bimbura ingonera, wimbuye ingonera isazi nazo zikaca zikujako. Sasa usipopata maji ya kunawa, usipopata sabuni nzuri, lazima isazi zikujeko, lazima isazi zikuza iyo nuze yo bita trakoma. Hapo vipi? Lakini tukiachana na usafi wa macho na mdomo na pua, kuna usafi wa mwili. Lazima mtu uoge, upake mafuta, uoge na kwa sabuni ili uweze kuwa binadamu. Lakini vile vile tunaposema usafi tunamaanisha mtu nyumbani kwako lazima uwe na choo, tena choo kinachozuia inzi kuingia ndani na kutoa mavi na kuyapeleka jikoni. Si mnanielewa? Ili choo chako kiweze kuzuia maambukizi ya wadudu, ni lazima choo chako kiwe kina sakafu ya niru, na lazima choo chako kama ni cha shimo ukifunike ili wadudu wasitoke chooni wakaenda kwenye vyakula na watu wakaumwa. Mimi ninatamani kuwa mbunge na niko hapa kwa ajili ya kuomba kura kila ninakopita, za rais na zangu na za madiwani, lakini ninatamani wananchi muwe na afya safi. Hapo vipi? Naona kile kuja maji ukachukua ala, nitaongoza nani? Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo tunaposema usafi wa mazingira tunamaanisha kila nyumba iwe na choo bora, na ndiyo maana halmashauri ya wilaya ya Ngara wameanza kukarabati choo chetu cha stendi. Na mimi kama mgombea ubunge nimeshamwambia hata yule mama pale, yule kule, nimemwambia aweke pale nani madawa ya kuzuia harufu. Nimeshamwambia engineer tena afisa afya sio ndo huyu huyu huwa anampigia simu namsumbua kuhusu choo. Nimeshamwambia kule nyuma waweke ventilation, waweke na mitego ya inzi. Inzi anapobahatika kuingia chooni kwenye tundu la choo akaingia, ila uweze kutoka kule chooni inabidi apitie kwenye lile bomba la nje la kutolea hewa nje, kwa sababu jua likiwa linawaka kule chooni, kale kajua ka kutoka angani.
Kanadumbukia mpaka chooni. Inzi anapokuwa anatoka chooni baada ya kushiba, atatafuta sehemu yenye mwanga, atapitia kwenye lile bomba. Sasa lile bomba kule juu kuna nyavu za kukamata inzi tunazoziita flies trap. Sasa nimeshawaambia hapa stendi watu wasio wanaumwa matumbo, nimeshasema afisa afya kule nyuma muongeze mabomba ili inzi wote wanaoingia mle chooni, kwa sababu kuna harufu, wanapokuwa wanatoka wanaenda nje wakutane na flies trap, wote wakamatwe pale juu wafie pale pale. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunarekebisha choo chetu cha pale, naomba na nyie kila mmoja anapokaa arudi akarekebishe choo chake. Na leo message ya leo mtoke mnajua kwamba usafi wa mazingira maana yake ni kuzuia magonjwa kutoka kwenye chanzo chake kumfikia mwanadamu. Hivyo uwekezaji wote wa kufanya mtu anawe mikono, uwekezaji wote wa ujenzi wa vyoo, maana yake ni hiyo, ndiyo tafsiri nzima ya usafi wa mazingira.